Basi ni kwamba kuna matangazo yetu ambayo tunahitaji kuyawakilisha ndani ya kanisa na kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Kwa hiyo matangazo yetu ambayo tunahitaji kuyawakilisha juu ya kanisa. Tuna matangazo mawili tuna matangazo mawili. Tuna tangazo la kwanza ambalo lina mkutano ambao tumealikwa kwenye kanisa la Agape International kwa mchungaji Maria Gambe, ambao mkutano wa Injili ambao utakayeanza tarehe 17 hadi tarehe 20. Kwa hiyo tumepokea barua kwa ajili ya kwaya imealikwa pamoja na kanisa kwa ujumla. Tunaweza tukasema mkutano, lengo la mkutano ni nini? Lengo la mkutano ni kuhubiri Injili. Kwa hiyo Injili inahubiriwa kwa namna mbalimbali unapokusanyika mahali pale, kwa sababu Yesu ndio anayetajwa pale. Kwa hiyo kanisa kama kanisa linaweza likaandaa mkutano, lakini mkutano ukahubiriwa na watu wengi, kama vile tukisoma Wagalatia 1 pale mstari wa 11 mpaka 12. Wagalatia 1 mstari wa 11 mpaka 12. Wagalatia 1 mstari wa 11 mpaka 12 anasema, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiria na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, mbali ni kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ufunuo ambayo Mtume Paulo anaeleza hapo Wagalatia 1 mstari wa 11 mpaka 12, anasema injili si ya mwanadamu. Injili ni mpango wa Mungu aliyeweka juu ya wanadamu kuwatuhubiri watu wasikie habari njema. Kuona sisi tumepokea barua kwamba kwa jirani yetu kuna mkutano tarehe hizo ambazo nimetamka, tarehe 17 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo sisi hatuendi kama tunaenda kwa mtu, sisi tunaenda kwa lengo la kumhubiria Kristo. Kwa hiyo sisi hatuna shida juu ya huo mwaliko. Hata tukiongeza andiko lingine, ukisoma pale Wafilipi 1 mstari wa 5 mpaka wa 6, Wafilipi 1 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema, kwa sababu ya ushirika wenu, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi, nami nililiamini ndilo, narudia mstari wa 6, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Kwa hiyo anaposema kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili, kwa hiyo Injili inahubiriwa kwa ushirika. Injili inahubiriwa kwa ushirika. Wengine wanakuwepo waimbaji, Wengine wanakuwepo wahubiri, ndio maana kuna kuwepo na praise, kuna kuwepo na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Kristo kupitia Wafilipi natuambia kwa sababu ya ushirika wenu. Kwa hiyo sisi tumealikwa kuwa katika ushirika huo kupitia mkutano huo. Kwa hiyo na sisi tumeupokea huo mwaliko. Sisi lengo letu ni kuitimiza ile kusudi la Yesu, kama vile ambavyo Yesu alipotupa maagizo ya kuweza kuhubiri Injili. Unaweza ukaweka mkutano kwako, unaweza jirani yako akaweka mkutano kanisa, lakini wote mkienda mmehubiri Injili ya Kristo. Kwa hiyo kanisa pamoja na wale wanayetutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii, kama nilivyotangaza kusema sisi tuko live na tunapotoka tunatoka na vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo ukijiunganisha na sisi kwenye mitandao hiyo ambayo niliyowaambia, Instagram pamoja TikTok na YouTube na Facebook, tupo live. Kwa hiyo katikati hapa kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20, katikati hapo tutaona kwamba tutahudhuria siku ipi, lakini tuko live. Mkutano huo nimeubariki, tutafanya na tutaenda kwa ajili ya kulitukuza.